Itumie time yako vizuri, na ukichezea time utahangaika sana kuipata time. Tumepata time ya Tigo Fiesta 2018 katika viwanja vya Uhuru Platform ambayo itafanyika na mini kesho, lakini inawezekana wewe umeiona imepita. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja mshikaji wangu. Niko na Moxie hapa na tupo katika mchongo mzima wa kutafuta super nyota, sio sisi wale jamaa ambao unaona kwenye background yetu. Nataka tupige story na Moxie ambaye ni producer wa BK Records kuhusiana na wasanii ambao yeye anaamini huwa hawataki kujitokeza kwenye fursa kama hizi. Inakuwaje mzee?
Fresh mzee, kama dawa.
Kama kaa. Harakati vipi?
Fresh kama kawaida.
Familia? Bwana shavu kubwa mwanangu, naona dodo sana.
Shemeji yako nini si unajua?
Shemeji yangu. Bwana naambia nini hawa wasanii ambao wanajua fursa ziko pande fulani, fursa yoyote ile, tukiacha hii hapa, lakini bado wako nyumbani wamekaa, wao hawataki kuonesha vipaji vyao.
Mimi kitu ambacho naweza nikawaambia labda au kuwashauri ni kujitokeza tu, make hizi nafasi ni mara chache unajua. Kwa hiyo vipaji vingi naamini vipo majumbani vimetulia, watu washakata tamaa, washakatishwa tamaa sana yani. Na wengine hawajakata tamaa bado na fight, lakini huu ni muda pekee au nafasi ya pekee kabisa ya kuweza wao kudhibitisha au kuonesha kile mbele ya watu kile ambacho wanaamini wanaweza wakafanya na wakasogea wakafika sehemu. Wasikatishwe tamaa, wajitokeze. Fursa ndo kama hizi, washikaji wanakuja wanatokea nini? Washikaji wajitokeze kwa wingi, yani waweze kufanya.
Bwana tunajua hii leo ni Tigo Fiesta. Vijana fursa zimepita kila sehemu. Vijana wa Bukoba sasa naona kama wengi kinyama, lakini hapa kuna studio tofauti tofauti. Wewe kwa upande wako, wasanii wako ambao unaamini wanashiriki hapa, unamwamini nani ambaye atakuamsha wewe?
Unajua mwisho wa siku lazima tujue kwamba competition ni kitu cha msingi. Lakini katika swala kama hili siwezi kutanguliza zaidi wasanii wangu. Wasanii wote wa Kagera au wasanii wote wa Bukoba watakuwa ni wasanii ambao mimi na wish mmoja wao hawezi kuchomoka, kwa sababu akichomoka mmoja kutoka Bukoba, sio kutoka studio kwangu, kutoka Bukoba, atakuwa ni icon ambaye ataniwakilisha na mimi, unajua. Kwa hiyo kitu ambacho naamini kwa upande wa studio, kutoka studio kwangu wasanii ni wengi, huwezi kumchagua kwamba fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku hii ni kama kamari, unajua. Mtu anaweza akafanya maajabu hapo, mzee kapata chance, kachomoka, kafika mbele, akapasua. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema mimi binafsi wasanii sijachagua msanii kwamba nenda kaimbe. No, labda ni tuwafikishia taarifa, wenyewe wamesikia vyombo vya habari kwamba jamaa wanakuja, waweze kufika hapa, waweze kushiriki hii issue. Kwa sababu hii haina mwenyewe mzee.
Basi asante wanangu, hii haina mwenyewe, tuishie hapo kwanza. Una swali langu la mwisho ambalo natamani tulipigie story. Unaamini nini kupitia kipaji cha mtu? Unajua kuna watu ambao wakitizama watu wanaimba wanaamini wale watu ni wanapoteza muda, ni weu, yani hawa watu hawana kazi na nini. Hasa wakiangalia hivi vitu vinavyo trend mtandaoni, watu wanavua, wanaweka mauchi yao, wanaweka vitu ambavyo sio vya msingi. Unamwaminisha vipi Mtanzania ambaye anatizama ana malengo ya kuwa msanii lakini ana watu ambao wanafanya sanaa naona kama wanapotoka, unaaminishaje?
Kitu pekee ambacho naweza nikasema kwamba hasa ni sisi kwa upande wetu Bukoba au Kagera, kwa kanda ya Ziwa, mkoa wa Kagera ni mkoa ambao kidogo kwenye game kama huko nyuma. Kwanza kabisa raia au wananchi au familia na kazi inayotuzunguka bado hawajaamini katika mziki au katika vipaji. Kwa kitu pekee ambacho nikasema kwamba unajua mziki au kipaji, unajua sisi wengine tunaishi kupita sanaa, tunakula mziki, tunaishi mziki. Pia na sisi ndio tukawa mifano, kwa sababu mimi naishi mziki, nakula mziki, yani maisha yangu ni mziki kwa ujumla. Kila kitu yani. Unajua tunaendesha familia kupitia mziki. Kwa hiyo naweza nikawaambia watu bwana, wazazi, walezi au washikaji ambao wanahisi kwamba mziki ni uhuni, mziki sio uhuni, au game au kwa ujumla sanaa sio uhuni. Wale ambao wanafanya uhuni labda kufanya vitu ambavyo havieleweki kwenye mtandao, labda wana trend kupitia habari za ajabu ajabu, zile ni tabia mtu anakuwepo nazo. Unajua tabia ni kama nguo, huwezi kuivua. Unaweza ukavua kila kitu, lakini tabia huwezi kuvua. Zile ni tabia ambazo wanakuwepo nazo wao kama wao.
Bwana Moxie, tuishie hapo. Wewe unahusika katika studio gani na ziko sehemu gani? Ya time.
Mimi napatikana BK Records wa Mishenye. Ni studio ambayo of course tumetoka nayo mbali, wewe mwenyewe unajua, lakini mpaka sasa hivi matunda yake tunayaona. Hatujakata tamaa, tunahitaji kukatisha tamaa na tuna lengo la kufika mbali zaidi.
Bwana, huyu ni moja kati ya producers wangu ambao wanatengenezaga ngoma zangu kama unazisikiaga. Kwanza anayenishoot anaitwa Love B, mimi naitwa Jay Waladha. Tuna ngoma inaitwa Njoo Tupige Selfie ambayo tumeiundia pale pale kwa BK Records. Una mahitaji yoyote labda unaweza kufanya nao, kuna kitu chochote unataka unaweza kufanya nao, karibu sana. Na kuahidi mwanangu nitapiga story na producers wote wa hapa Bukoba ili nione kuna vitu fulani nataka nivitafute. Kwa hiyo kaa kwenye TV yako, yani kila episode.
Inayotoka inayofuata inakuja kivingine. Bwana, siku zote ukiona maisha yanacheka, ujue na wewe umecheka. Maana yake ni kwamba umepata hela, yani umepata mpunga alafu maisha yamekuwa fresh, kila kitu kimekuwa poa kama vile ambavyo inafaa kiwe. Mimi naitwa Jamal Hamza, J Alala Mikana Mzara MC Super Brand, mzee mwenye tabasamu hata kama nimenuna mwanangu, hata kama amenitia ngumi ya jamaa, mimi nakuwa na tabasamu full time. Nikuhabarishe tu niko na wadau wawili hapa mbele ya kamera na unaona hii ni Syli Classic TV, cameraman anaitwa Love B. Niko na jamaa wawili, mmoja mraba, mwingine GB moja. Sasa inafaa tuwafahamu majina, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Kwa kuita nani wewe?
Mimi naitwa Beats by Joe.
Yemen, unatokea?
Da, niko da.
Yes, una
Yes?
studio, yani kazi zako?
Ah, nafanyia mara nyingi hapa. Yeah.
Yes, ni producer, si ndio?
Yeah, ndio producer.
Bora mnakuwaje mzee?
Ah, kama kawa sana sana.
Umenoga mwanangu? Virasta hivi. Shemeji au nani?
Kawaida.
Basi sawa, shemeji ndiye amefanya haya mambo, hiyo ndio inafaa iwe kwa sababu ni physical appearance ya msanii. Hiyo iko live. Tunazungumza na nani?
Ah, Sam Master, producer Sam.
Yes, unafanyia muziki hapa?
Bukoba.
Yes, mimi nataka nizungumze na nyie wanangu. Leo ni Tigo Fiesta 2018 na wanasema vibe kama lote na si inafaa tupite kwa sababu ni neno la kitaifa, si ndio? Kimoja ambacho inafaa tukifanye hapa leo, wanatafuta Super Nyota 2018 kutoka Bukoba. Unaamini nini katika vipaji vya wasanii wa Bukoba?
Unajua Bukoba ni sehemu ambapo kuna vipaji vingi na naamini sana kwa wasanii wengi wa Bukoba, kwa sababu hata tukiangalia kwa wasanii wakubwa waliotoka, watu wengi wa Bukoba wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo tutarajie, mimi I think tutarajie kitu kikubwa sana, kwa sababu wasanii Bukoba wapo, wanaweza, wanajua. Hata tukiwa nao mastudio huko tunajua maybe labda wasije, lakini wito wangu wengi naamini wengi watakuwepo, lakini vipaji vingi Bukoba vipo.
Bana, inafaa kuna msemo unasema kwamba nyie ma producer studio mnakuwa na ngoma nyingi sana za wasanii wengi, lakini tukija kwenye platform tunakuwa hatuwaoni. Nini maana yake?
Ah, inategemea na mtu. Make sisi kama sisi huwa tunakuwa tuna mikakati yetu katika music, umeona? Kwa hiyo lazima hata nyimbo huwezi ukasema tu kila siku unatoa tu unatoa. Ah, nyimbo kwa nyimbo ambazo zipo mtandaoni sasa hivi naamini zipo ambazo zinafanya vizuri, ila ikifika muda wake pia zitaachiwa nyingine. Yeah.
Okay, anasema ikifika muda zitaachiwa. Oye mwanangu, naamini mtu kuwa producer alafu akaimba anakuwa amefanya haki na ana uwezo muziki anaweza akaufanyia haki.
Ndio, kwani asifanyie haki? Unajua producer, mpaka umeitwa producer kuna vigezo vingi lazima umepitia. In short, kuna vitu vingi sana. Yaani ni vitu, producer ni zaidi ya neno lenyewe producer, au ni zaidi ya watu wanaofikiria producer ilivyo ya. Kwa hiyo I think kama wewe ni producer unakuwa umeshapitia vigezo vya usanii, unakuwa umesha go extra mile kwenye vigezo vyote vya usanii. Kwa hiyo I think anaweza akafanya vizuri na anatendea haki muziki. Yeah.
Bwana, tunafahamu wewe ni producer lakini bado unaimba, na leo kama sikosei, inawezekana ukapanda hili jukwaa la Fiesta kwa ajili ya sijui utafight, unafight kuwa Super Nyota ama unafight kwaje? Unawaambia nini vijana wako ambao unawatengenezea mziki mwenyewe na bado uko kwenye game nao?
Ah, ngoja nitofautishe kidogo. Mimi sijaja kushiriki Super Nyota, umeona eh? Kuna wasanii wapo, lakini kikubwa ambacho kwa tunafikia, mimi naimba pia, lakini napenda sana show, labda kupiga show hiyo sawa, lakini katika kusema kama ni Super Nyota wamekazia Super Nyota kama Super Nyota, siwezi nikashiriki. Yeah.
Yes, kuna uvumi hapa kati wanangu, inabidi tumalize. Inasemekana hapa kuna beef nyingi Bukoba, na ndio maana wasanii wengi, lile swali langu la kwanza, wanakuwa nyimbo zinaishia studio. Yaani mimi nikija studio kwako nikarekodi ngoma and then ukanisikia kwa Johnson na rekodi ngoma, wewe unakuwa kama umenielewa eh? Yaani kama hautaki. Kwa hiyo ile ngoma kama inaisha hivi. Lakini mbali na hapo pia kunakuwa kuna maswali hapa mtaani kwamba baadhi ya wasanii wa studio fulani na studio fulani hawapigi story kabisa. Na swali jingine la tatu, kuna baadhi ya wasanii ambao wanatoa story kwako wanapeleka kwa Johnson and then wanapeleka kwa Moxie as kuwachonganisha. Maswali matatu haya kila mtu itabidi ajibu. Niambie.
Okay. Hayo mambo nasikia yapo, siwezi nikakataa. I know hayo mambo yapo. Unajua siwezi kuongelea sana hilo swala kwa sababu mimi most of time muda mwingi siko Bukoba sana, lakini hayo mambo yapo, nasikia yapo, na I think kwa watu ambao wanafuatilia hayo maneno na wanayatilia maanani sana hayo mambo watakuwa hawana akili vizuri. Haiwezekani mtu akaja akakuletea hili neno, akakuletea hili neno, akakuletea hili neno na wewe ukakubali kama una akili. It's better ukae na mtu umchane, umwambie nime Ukisikia kwa mfano ukisikia hayo maneno ukakubali, mi nadhani haijakaa vizuri, haijakaa vizuri kwa sababu yani ni bora ukisikia neno fulani mfate mtu mwambie nimesikia 1 2 3 4 5, ni vipi, mbona sio? Lakini ile kukaa na beef kufanya nini sio vizuri. Ilipo nimeshasikia kuna wasanii, baadhi ya wasanii hawaongei, baadhi ya maproducer hawaongei, sielewi ni nini, lakini mimi niko good na kote, kwa Sam naenda, kwa BK Records naenda, PRM kote, Dembo kote, kwa hiyo mi am good.
Upande wako?
Mi pia ndio hivyo hivyo. Sinaga kinyongo na mtu. Katika muziki nachoweza kusema nahisi maproducer ambao wananifahamu ni wengi. Umeona? Huyu mwenyewe ananijua tabia yangu. Kuna maproducer wengine wanaonijua Dembo, Wailin, umeona? Ni watu wote wanaojua kitu ambacho mimi hao wote niko nao sawa. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikasema kuwa labda nina bifu na mtu fulani au na kitu na mtu fulani. Labda itokee unakuta mtu mwingine hataki uongee naye. Kwa hiyo huwezi kuforce kila siku kutaka kumuongesha mtu ambaye hataki kuongea na wewe. Umeona? Lakini mimi napenda sana tufanye kitu kimoja katika muda huu. Maana tunahitaji kufika mbali, umeona?
What's up? Anatamani tufanye kitu kwa pamoja kwa sababu tunahitaji kufika mbali. Naamini katika mshikamano, ndio maana hivi vidole vipo. Hiki kimoja hakiwezi kushika chochote. Mpaka vile vitano ndo vinashika. Ina maana yake hiyo kwamba hata hawa wanatamani tufanye wote kazi ili tuweze kuonekana kwa pamoja na iwe ni nguvu kubwa. Kama hivi Fiesta amekuja akikuta tuko pamoja kwa ushirikiano mkubwa, ina maana tunatoka na historia kubwa, si ndio? Bwana, mimi sina la ziada, sina la ziada na nyie. Shukrani, much respect. Bwana, mimi naitwa Jamal Anza J wala Mikana Wizara RMC Super Brand kaka yao. Ndo AKA mpya kaka yao.